Yes, bana niko na kiboko ya mzee wa Bakora. Baba ni aje?
Kama kawaida.
Hii umeshindwa kuichapa inapotakiwa.
Hamna kawekwa wewe. Si unajua kuna msemo wetu ma midfield tunasema nikilizika mimi imetosha. Kwa hiyo ukisema nimeshindwa unakosea.
Bana ulimpa mpaka mkongo vile.
Mkongo nilimpa na bado akashindwa. Akakimbia chumbani. Sasa sijui hata nimsaidieje.
Lakini ulimwambia ukweli.
Mimi ni mchana ukweli kwamba sawa unataka lakini unaweza. Kwa alishafeli.
Lakini midfield sasa umemkubali. Kikubwa kaliwa.
Uwezi ukasema kuku umemla wakati pale hata manyoya hatuyaoni.
Sema ukweli.
Si tunasema tukikuta manyoya ujue kashaliwa. Sasa wewe siwezi tumeingia ndani ndo inakuwa kama ya Simba na Yanga kwamba timu ishafika uwanjani nyie mmegeuza, afu unataka kusema kama umewin, hiyo haipo. Fanya mzigo mpaka uishe tuseme yes amefanya. Sasa yeye anakimbia.
Midfield Kisheti dharau, ulishusha brand midfield Kisheti.
Oya, hayo maneno tu, umesikia? Yaani hayo maneno tu. Huyu yani sawa sawa na wale wasemaji wa timu yani. Leo mtu anapigwa 4, anapigwa 5, afu matokeo yake anafungwa yeye. Umeona? Yaani sisi tunachokijua sisi midfield, tukishalizika sisi imetosha. Mimi sijakimbia mechi. Hakuna sehemu ambayo imeonekana mimi nimemkimbia huyu ndani. Isitoshe huyu ndo alinifuata mimi ndani. Mtu ambaye hawezi mechi, huyu asingekuja ndani kwa ajili ya kipaja cha kuku. Unajua hiyo eh? Yani huyu asingekuja kwa ajili ya kipaja cha kuku. Kwa hiyo huyu mwenyewe anaelewa mazingira.
Lakini inaonekana hata kipaji cha kuku ile mara mwisho mpaka unaambia njoo chumbani, inaonekana ulishindwa, ndio maana akawa anamwangalia ndugu yako.
Hamna, huyu inaonekana tu tabia hiyo anayo ila aliificha. Tabia hiyo ya macho juu huyu anaonekana anayo.
Sio alikuwa anakutia aibu pale.
Hamna, huyu anaonekana tu ana macho juu. Alafu na mimi yani sio kama nimemuonea wivu, ila mimi nimefikiria huyu anaweza kaitia laana familia yetu. Kwa sababu huyu fikiria yule mtoto wa dada yangu. Sasa amgaie mjomba, amgaie na mwanae kweli hiyo? Na mjomba mama japo anyonyeshi, si unajua hiyo?
Bana, unataka umbless na mjomba nini?
Huyu ana vitu vyangu kiufupi, ngoja mjomba nimfikirie, ila kwa Mdeme hana vitu vyangu.
Ana kitambi.
Ana kitambi bado naona.
Sema hapana.
Kipo, we hapo huwezi ukakiona ila kipo. Mpaka ashibe, mpaka ashibe.
Nipe experience lakini ya kuigiza na Mndeme, kuna changamoto yoyote?
Changamoto ni ya positive sio ya negative. Yaani ni kwamba tu ni ile sometimes ile tunajibishana maneno, unaweza ukajikuta mmepeana vyuma ikabaki mnacheka. Kwa hiyo ile rudia zikawa nyingi, lakini tunauaga uaga, hatuzingui sana, ni mara moja labda tumecheka, tunaendelea na kazi ya.
We ni Msukuma?
Hapana.
We ni kabila gani?
Mimi mtu wa Kigoma. Muha.
Wewe si useme tu wewe muha. Unazunguka zunguka vipi?
Mi Muha.
Hivi Muha na Wasukuma tabia zao kama zinafanana fulani?
Mi sijazunguka zunguka sana, lakini mi kwa tabia za Waha baadhi nazijua. Sababu kuna wengine nilikaa nao, lakini zile tabia za Waha huyu anazo.
Zipi hizo?
Zile nongwa, yani kujifanya wao wababe, wanawake wanajifanya wanaweza wanaume, yani hizo tabia kweli za Waha wanazo. Lakini sio kama kweli yani yaliomo yamo, hamna. Sema tu kwa sababu wao wamejaliwa mdomo. Mimi nakwambia hiyo.
Hamna kitu.
Mimi nakwambia niamini mimi.
Hana vitu vyako.
Vitu vangu anavyo lakini si ndio hivyo.
Sio kwa sana.
Sasa sio kivile lakini anavyo.
Sema katika wote huu nimechelewa kumgundua kama na vitu vyako.
Sasa alikuwa anavaa minguo kama kafiwa ile mpaka nikamwambia siku moja, wewe unavaa miguo unajifunika funika ya nini? Lakini siku alivyovaa vitu ambavyo vile nimemwandalia wewe mwenyewe uliona.
Sema na watu walikupongeza midfield inaweza. Kweli uliweza. Mtoto alikuwa mgumu lakini akalainika tu.
Wanafamasiala kuna ice cream za Bakhresa hizo. Kuna vipaja vya kuku. Alafu anapenda kweli chips. Yaani ukiacha kwenye movie huyu chips anapenda. Muulize hapo kama atakataa.
Tunapenda kweli chips.
Chips napenda ndio.
Ila sio sana.
We sana. Yaani mimi chips, na ndo maana hata Mndeme kanipata kwa sababu ya chips. Yaani hana technique yoyote aliyoifanya kusema kwamba angeweza. Na ndo maana ikawa na mkazi, ila chips na katako kakuku ndo vimefanya anikamate kirahisi. We.
Kumbe ni serious unapenda bana chips na katako kakoko.
Mimi kwenye chips huniambia hata kama nimeshiba nitaenda nioge kwanza afu nirudi kula.
Oya, yani huyu hata ikitokea kambi labda tumekula wali. Ikija chips na kuku anapiga push up 4 au 3. Akimaliza hapo anapiga chips. Kwa hiyo mimi nikamwambia huyu kiongozi huyu, hii inabidi tupite nayo hii. Huyu kwa sababu anapenda chips inabidi aliwe tena mara ya pili.
Ikabidi aliwe tena.
Akaliwa tena.
Sasa muone kama unaharibu kibarua chako sasa, mama akija kujua hili ni sasa kutimua.
Of course mama huenda yeye mwenyewe anajua kama mume wake kidogo kwenye swala la nguvu kuna mtihani. Sasa si unajua sisi wanawake hatuwezi kujidabanguza nje kusema tunavumilia, lakini pia ananiamini kwamba sina madhara kwa mume wake, na ndio maana anakuwa free, kwa sababu hata ikitokea mwanaume wake amesema nimemdabangura Sibomana, hawezi kukubali mpaka ashuhudie ile pap face to face, na hata kama ikitokea ameshuhudia na uwezo wa kuchange pale pale na akakataa, kwa sababu ananiamini sana. Yes.
Kwa kumalizia, Mndeme mzee wa Bakora, una watoto wangapi vile?
Mimi na watoto 8.
Unakaa kwenu bado?
Ah, sikai kwetu, nimepanga.
Watu walikuzushia?
Ah, hiyo kukaa kwetu? Ah, mtu kwa nini asikae? Sasa ushasema kwenu. Yaani kwetu ni kwetu, lakini na mimi nina kwangu.
Mwanamke ambaye unaye sasa hivi ndo ana katika watoto 8 yupo mtoto wake ambaye umehesabia au hayupo?
Mimi ni yani hao wanawake ambao nimezaa nao sio mmoja. Mimi nimezaa na wanawake watatu. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo hapo wamegawana, kuna mwingine ana watoto watatu, kuna mwingine ana wanne, yani mpaka wametimia 8. Yeah, na lakini wote ninao.
Nipe nafasi ya
Nimwachie nani? Wote ninao.
Unaishi nao kabisa?
Eh, ninao.
Nyumbani unaishi nao?
Sio nyumbani, utakaa nao vipi wanawake wote nyumba moja?
Watoto wote unao?
Eh, watoto ninao.
Wote nane?
Wote 8 wapo. Aha. Sio nyumba moja. Ah, kila mtoto anakaa na mama yake. Huyu anasema nimekaa nyumbani kwetu, inawezekana labda mke wangu wa 4 sijajua. Eh, huyu anasema nakaa nyumbani kwetu, inawezekana mke wangu wa 4 ila mimi sijajua. Unajua kuna muda unaweza ukaota usingizini umeoa, inawezekana huyu anaongea maneno.
Okay. Sawa. Kwa kumaliza, una mambo gani au vitu gani ambavyo unatamani mashabiki wa kusupport?
Sema matajiri wanakusikia.
Kwa mimi support nahisi mimi ni kama nini, tuseme mimi ni kama ni chombo natakiwa kutumiwa. Kwa kama nina kitu lazima nitumiwe, jamii ipate vile vitu ambavyo nimefanya nini, nimevibeba. So mashabiki watusapoti kutuangalia, kutupongeza, wasishie tu kukosoa, watupongeze pale tumeteleza, watutie moyo. Sometimes so kumponda mtu ndo kumsaidia. Sometimes mtu anaweza akakosea, badala ya kumsema ukamwelekeza akaenda kwenye reli. Na kwa upande mwingine opportunities zikitokea tunapasua. Yeah.
Mimi nimrekebishe kidogo. Unajua huyu kwenye kuongea kidogo ana shida. Wewe unavyosema wewe chombo unataka kutumiwa, yani unamaanisha nini? Hebu muelekeze watu vizuri. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa.
Yaani msanii sawa wewe komwe. Msanii ni chombo. Kama mtu ameshaona una kitu, labda ana kazi kubwa, anaweza akaona kabisa yule anaweza akaja akafiti sehemu fulani. Ndio maana ya kusema kwamba tu wasanii ni vyombo, wanaweza kutumiwa sehemu tofauti tofauti kutokana na kile kitu ambacho wanahitajika wakiwasilishe kwenye jamii. Yes, kwa wale watu sasa, namaanisha hizo sekta zina watu ukitoa na mashabiki, kuna watu sasa ambao na vinaeleweka.
Mimi nawashukuru sana.
Asante sana ndugu.